Na baada ya miezi kadhaa ya maandamano, ghasia na mivutano ya kisiasa na juhudi za upatanishi, wapiga kura wa Madagascar sasa wanajitayarisha kushiriki katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais Jumatano ijayo. Masuala muhimu kwenye kampeni ni namna ya kupambana na ulaji rushwa uliokithiri na umasikini katika kisiwa kikubwa duniani. Abdu Shakur Abud ana maelezo.
Kutokana na mivutano hiyo ya kisiasa na ghasia, kampeni rasmi za uchaguzi zilianza Jumatatu iliyopita, ambapo kuna marais watatu wa hivi karibuni wanagombania kiti cha rais, ikiwa ni pamoja na rais anagombania kiti chake Henri Rajaonarimampianina. Kuna wagombea 36 wa kiti cha rais, ambapo watatu wanaongoza kwenye uchunguzi wa maoni, akiwemo rais wa hivi sasa aliyelazimika kuacha nafasi yake mwezi Agosti ili kugombania tena kiti alichokipata katika uchaguzi wa mwaka 2014, pamoja na Marc Ravalomanana aliyechaguliwa mwaka 2002 na 2009 na Andry Rajoelina aliyechukua uongozi baada ya mapinduzi ya wananchi mwaka 2009 hadi mwaka 2014. Wagombea wote wanasema watapambana na rushwa na kuokoa wananchi kutokana na umaskini katika mojawapo ya taifa maskini duniani, ambapo kulingana na takwimu za taasisi ya Transparency International ni taifa la 155 kati ya 180 katika orodha ya ulaji rushwa katika mataifa ya duniani na kuifanya moja kati ya nchi maskini. Unapopita katika barabara za mji mkuu wa Antananarivo, utoaji mrungura unaonekana hadhir njiani, na mwendesha teksi Jimmy anasema polisi hawaridhiki mpaka uwapatie kiwango fulani cha pesa.
Rehefa nomeko azy ny papier-ko rehetra dia vérifier-ny, dia nasiako 2000 anaty paosiny, fa lazainy fa manambany azy aho.
Niliponyeza riali 2000 mfukoni mwake, akaniambia, unafikiri mimi ni nani?
Dia teo aho dia nikongokongoka teo, za moa maika, dia nampiako 5000 indray izy.
Nilifahamu na nilivyokuwa na haraka nikamwongezea riali 5000 nyingine. Hakunipatia hati ya kuendesha mbio gari nimevuka.
Dia tsy nosoratany ilay izy dia nomeny papier-ko dia lasa aho.
Hiyo ikiwa ni karibu euro 50 aliotoa. Mbali na rushwa barabarani, kila sehemu ya maisha hali ni hivyo hivyo. Hata ukitaka karatasi za mtoto wako kupasi katika mtihani lazima utoe mrungura. Hali kadhalika katika mfumo wa mahakama na kila pahali, anasema mkurugenzi mtendaji wa Transparency International nchini Madagascar, Ketakandriana Ratifoson.
Trois candidats favoris au présidentiel sont impliqués, ont été impliqués dans le trafic de bois de rose.
Wagombea watatu wa juu wamegombania kiti cha rais wamehusika na biashara haramu ya mbao.
Comme Sous Ravalomanana, ça s'est étendu sous Rajoelina, sous la transition, et ça a continué un temps sous Rajaonarimampianina.
Transparency International inaamini kampeni zao zimeharamiwa na fedha kutokana na biashara haramu ya mbao.
Kulingana na Benki Kuu ya Dunia, asilimia 76 ya wakazi wa Madagascar wanaishi katika umaskini na wengi wanasema wamechoshwa na uongo wa wanasiasa. Tatizo jingine kubwa ni kupokonywa wakazi ardhi zao kwa ajili ya ujenzi wa barabara na miradi mikubwa mikubwa ambayo wakazi wenyewe wana hasira, wanasema inawasaidia wanasiasa na walaji rushwa. Duru ya pili ya uchaguzi itafanyika Disemba 19 ikiwa hakuna atakayepata zaidi ya asilimia 50, na tayari kuna baadhi ya wagombea wamelalamika kuwepo na wizi wa kura. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.